Subscribe kwanza, kulike, comment, lakini vile vile pia kwa watakaohitaji kuweza kujifunza kuhusu mafunzo ya ujasiriamali haya ambayo nayazungumza hivi sasa, kwa watakaopenda, sio lazima unitafute, ila kwa wale ambao watakaopenda, basi unaweza kanitafuta kupitia namba ya 0762956366 au namba hiyo iko kwenye screen hapo. Unapaswa kuwa makini sana na matapeli. Kuna baadhi ya watu wanachukua video zangu wanaweka kwenye akaunti zao ili waweze kupata viewers wengi. Kwa hiyo usisubscribe katika hiyo channel kama ukikutana nayo channel ya namna hiyo, ila nitafute kupitia namba hiyo ambayo iko kwenye screen ambayo ni 0762956366. Siku ya leo nimekuja kukupa mafunzo mengine, ni namna ya kuweza kutumia dawa za asili, mimea. Kuna dawa ambazo unaweza kuzitumia katika kuku wako kutibu magonjwa. Mimea hii pia tunaweza tukaitumia baada ya watafiti mbalimbali kufanya tafiti zao, wakagundua kwamba hata hizi mimea ambayo tunazotumia na zingine hatuzitumii, aidha tunatumia kupitia matunda yake, basi unaweza ukapata dawa ya kutibu kuku wako. Kwa kawaida tumekuwa tukienda katika maduka ya madawa tunanunua madawa ambayo tayari yashatengenezwa na viwanda mbalimbali, lakini nimeamua nikupe wewe kwa yule ambaye atakayependa kutumia dawa hizi za asili. Kuna faida mbalimbali za kutumia dawa za asili. Cha kwanza, zinapatikana kwa urahisi, kuna gharama nafuu, vile vile pia hazina madhara katika kuku wako. Leo nataka kufundisha kuhusiana na mwarobaini. Mwarobaini ni mti ambao mnaufahamu na wengine mnautumia kwa mambo mbalimbali, na umekuwa ni na sifa kubwa kutibu magonjwa mbalimbali. Huu mwarobaini unaweza katibu magonjwa yafuatayo. Unaweza katibu typhoid, unaweza katibu kuzuia kideri ama mdondo, ile kujikunja, ile kuku anajikunja shingo, analegea, anapoza viungo. Mwarobaini unaweza katibu. Lakini pia kuhara, kama kuku wako anaweza kuharisha au ana tatizo la kuhara, mwarobaini unaweza katibu. Lakini mafua, kama kuku wako kuna mafua ya kuku, kama kuku wako na mafua pia unaweza katibu mwarobaini. Kuna vidonda, kama kuku wako ana tatizo la vidonda, huenda labda wamedonoana au namna gani, unaweza mwarobaini kuweza kutibu. Je, ni jinsi gani sasa tunaweza tukatengeneza mwarobaini na kwa kiwango gani ili tuweze kuweza kutengeneza dawa yetu, tuweze kuwapa kuku wetu na waweze kuweza kupona. Usikose kutazama video ambazo zinazofuata, nitaweza kufundisha zaidi. Endelea kuangalia Yagomba TV, lakini unaweza kusubscribe au ukanitafuta kupitia 0762956366. Kwa video inayofuata utaweza kujua zaidi kuhusu mwarobaini, unatibu vipi, tunatengeneza vipi. Kwa wale ambao watakaopenda, lakini nimesema sio lazima nitafute. Kwa wale watakaopenda kujifunza, basi unaweza ukajifunza. Endelea kuangalia Yagomba TV.